Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa, amma ba'd. Wa awali ya yote naomba kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara ya pili niwashukuru tena, niwashukuru ndugu zangu wanahabari wa mkoa huu wa Mwanza. Siko hapa kuingilia kadhia hii inayoendelea, nayo ni hili sakata linaloendelea la ndoa ya Dr. Mwaka na huyo mama anayeitwa Queen na kilichotokea kwa ujumla wake Dar es Salaam. Kwanza mikoa hii ni tofauti, huu unaitwa Mwanza, ule unaitwa Dar es Salaam. Kwa hiyo yanayohusu Dar es Salaam yatapakia kwa wana Dar es Salaam, lakini sura yake imekwenda mpaka ikaligusa taifa. Nasema kuigusa taifa kwa sababu baada ya tukio lile la uongozi wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kufanya ulioyafanya, kuamua ulioyaamua, tulishuhudia Baraza la Ulama BAKWATA Taifa likitokea tena, katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga ambaye ni katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, na kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, katibu wa Baraza la Ulama moja kwa moja ni mjumbe wa Baraza la Ulama, na hiyo ni katiba ya BAKWATA ibara ya 59 imeelezea wajumbe wa Baraza la Ulama ni wepi. Chizenga kwa sasa ambaye ndiyo katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, yeye ni kiongozi namba 2 kwa mujibu wa katiba, ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Yani ukishakuwa katibu wa Baraza la Ulama moja kwa moja wewe ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Sasa alionekana akitokea na akiwa na mashehe wawili kwenye ile video, ukiangalia yupo na Shekhe Jongo, Shekhe Masaudi Khatibu Jongo, lakini akiwa na Shekhe Ali Muhiddin Mkoyogore, na wakisoma tamko lilohusu jambo lililotokea Dar es Salaam juu ya ile kadhia ya ndoa ya Dr. Mwaka. Hayo mimi sitaki kuyazungumzia wala sitaki kuyaeleza. Masikitiko yangu, mmetaka niseme nimepokeaje juu ya kauli ya wahadhiri ambao wanajulikana Tanzania, ndugu yetu Bwana Mwaipopo na Sharifu maarufu Sharifu Majini, walitokea pale wakionyesha, wakatoa maneno ya ukakasi hivi kidogo kwa katibu wa Baraza la Ulama na Baraza la Ulama kwa ujumla wake.
Kamati ya Baraza la Maulama imevunja katiba ya BAKWATA, ila shekhe wa mkoa na kadhi na wajumbe wake wametekeleza katiba ya BAKWATA ibara nimeisoma ya 48.
Labda niseme tu mbele yenu mliokuja kutaka kujua mtazamo wangu na msimamo wetu kama BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kabla sijasema msimamo wetu, ni vizuri nikawafahamisha, ifahamike, na nimuombe ndugu yetu Mwaipopo Sharifu watambue Baraza la Ulama. Yaani unapozungumzia Baraza la Ulama kwenye katiba ya BAKWATA au kwenye chombo kinachoitwa BAKWATA, mamlaka yake ni ya namna gani? Labda niwaambie warejee katiba yetu toleo la mwaka 2018. Ni katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ya mwaka 1999 toleo la mwaka 2018 ukurasa wa 37 ibara ya 59 imesema kwenye kipengele namba 61, na wanasema hii ni ibara ya 61. Ibara ya 59 imeeleza wajumbe wa Baraza la Ulama, ibara ya 60 imeeleza vikao vya Baraza la Ulama, na ibara ya 61 imeeleza Baraza la Ulama ni chombo kipi. Naomba kunukuu ibara ya 61. Ibara ya 61 inasema Baraza la Ulama ndiyo chombo chenye mamlaka ya juu kabisa na uamuzi wa mwisho katika Baraza Kuu juu ya masuala yote ya sheria na mila za Kiislamu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Naomba nirudie tena eneo hilo ili tuweze kufahamiana vizuri. Katiba ya BAKWATA ibara ya 61 ni ukurasa wa 37 kwenye katiba ya baraza ya mwaka 1999 ukurasa wa 2000 na katiba toleo la mwaka 2018 ibara ya 61 inasema Baraza la Ulama ndiyo chombo chenye mamlaka ya juu kabisa na uamuzi wa mwisho katika Baraza Kuu juu ya masuala yote ya sheria na mila za Kiislamu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Hivyo ninavyofahamu mimi, swala la ndoa, mirathi, talaka, haya yote ni masuala ya kisheria. Kwa watu wenye maamuzi ya mwisho juu ya masuala haya ya kisheria ni Baraza la Ulama kwa mujibu wa katiba, ndio wenye maamuzi ya mwisho. Lakini namba 62, ibara 62 inasema Baraza la Ulama litakuwa na haki, piga mstari hapo, Baraza la Ulama litakuwa na haki ya kuingilia kati utendaji unaokwenda kinyume na maslahi ya Baraza Kuu kwa kumchunguza na kumrekebisha au kutoa mapendekezo kwa mamlaka husika ya kumsimamisha mtendaji yoyote kwa manufaa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na Uislamu. Sasa hili kwanza nitaka muone nguvu ya Baraza la Ulama. Lakini ukenda ibara namba 63 sasa. Ibara namba 63. Twende kipengele namba 13. Huu ni ukurasa wa 40 kwenye toleo hili la 2018. Ni ukurasa wa 40. Kipengele namba 13. Naomba hichi ndio tukielewe vizuri ndugu wanahabari, kwamba Baraza la Ulama linaweza kutengua uamuzi wa kikao chochote cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa idhini ya Mufti endapo litagundua kwamba maamuzi hayo yanakwenda kinyume na muongozo wa Qur'ani na Sunna na katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Baraza la Ulama limepewa nafasi hiyo. Sasa masikitiko yangu kwa mujibu wa swali lenu ni kwamba inakuwaje katibu wa Baraza la Ulama anashambuliwa? Katibu wa Baraza la Ulama anatukanwa, wajumbe wa Baraza la Ulama wanashambuliwa. Miongoni mwa matusi walioshambuliwa na kutukanwa ni kuambiwa kwamba Baraza la Ulama limekwisha daka mpunga. Hii ni lugha ya Kiswahili, inawezekana si lugha fasaha, lakini watu walio wengi wanaielewa. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba kudaka mpunga maana yake ni kwamba labda umekula rushwa. Na hawa ndio wenye kusimamia nidhamu ya dini katika nchi. Unapowanasibisha na rushwa, haya ni matusi ya wazi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arrashia walmurtashi finnari, kwamba mtoa rushwa na mpokea rushwa wataingia motoni.
No. Na wasifanye maamuzi eti kwa sababu labda kuna mkono wa rushwa umepita. Taarifa zote sisi tunazo, mambo yote yanayofanyika tunayo.
Sasa hawa ndio ulama, kibarul ulama katika nchi. Baraza la Ulama lenye mamlaka hayo niliyowaeleza, anatokea mtu anawashambulia. Sasa swali hili ni gumu, na hasa kwenye kipindi cha mambo ya mitandao, na watu wengi wakisema shekhe, tusiyazungumze haya, tuyaache, tukae kimya, lakini ni vizuri ikafahamika kwamba jambo hili liko kwenye mitandao ya kijamii, linazungumzwa nchi nzima. Sasa kama baadhi ya watu hawakupata uelewa, wanaweza wakachanganya. Kwa ni lazima tuwasaidie. Ikiwa kama ni staha na stara, walipaswa hawa vijana wasiinuke kuwashambulia viongozi wetu. Na labda niwaambie tu kwamba ukisikia shekhe wa mkoa, ukisikia shekhe wa wilaya, uteuzi wao unatoka Baraza la Ulama. Sasa sisi hawa ni mabosi wetu. Kwa lazima niseme kwamba, lakini ukiachilia kuwa mabosi, hawa ndio wenye kusimamia nidhamu ya dini katika nchi. Sasa tukiacha watu wanaojinasibisha na uhadhiri, kwa maana ya uhadhiri ndio watu ambao wanaelekeza watu kuwatoa katika moto, kuwashauri waelekee waitafute pepo na kadhalika. Ndio bashira wanadhira hawa. Halafu hawa wanajigeuza sasa, inaweza tukasema wanatumika au wakafanya jambo ambalo lila muhali katika sura ya jamii. Tunaona kwamba hapa kuna nuksani kubwa. Ni jambo limetukera, kwa mimi niseme limenikera, na nikiwa kiongozi wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, naomba kutumia nafasi hii kulani kitendo kile kilichofanywa na ndugu zetu wale wawili, wale wahadhiri. Sikumjua watatu na wanne aliyekuwepo, lakini hawa wawili nimewaona kwa macho yangu, na tumekaa sisi hapa tumeamua kwamba Kwa hatua za awali, kwa sababu ndugu zetu hupata wakazunguka katika nchi kwenda mikoa mbalimbali. Sisi kwa mkoa wa Mwanza tumepiga marufuku kwamba ndani ya misikiti ya BAKWATA katika mkoa wa Mwanza ndugu zetu hawa wawili wasipewe nafasi ya aina yoyote kutoa hutuba, kutoa mihadhara au kufanya jambo lolote. Na nitumie nafasi hii kuwaelekeza mashehe wa wilaya katika wilaya zetu 7 za mkoa wa Mwanza, ni marufuku wahadhiri hawa wawili kuonekana katika wilaya yoyote wakifanya hiyo mihadhara. Kuonekana, wanaweza kutembea, wanaweza kwenda kama wana taasisi zao, wanaweza kuzitumia wao wenyewe, ni Watanzania, wana haki hiyo, wanaweza. Lakini misikiti inayosimamiwa na baraza, misikiti inaongozwa na baraza, taasisi zilizoko chini ya baraza ndani ya mkoa wa Mwanza, BAKWATA mkoa wa Mwanza inapiga marufuku juu ya wahadhiri hawa wawili kwa maneno machafu na lugha chafu, kwa sababu kwa hakika ukishambulia baraza la ulama automatic umemshambulia mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Kama ambavyo hatukuwa radhi kunyamaza juu ya swala la Mohamed Isa, tumesimama kusema na hili tumeona tusimame. Na hapa niseme kuambia tu viongozi wa baraza hasa katika mkoa wa Mwanza, kwa sababu mimi nafasi yangu ni kuongelea Mwanza, niseme wazi kwamba ni vizuri kukerwa pale unapokerwa. Yaani ni vizuri ukakereka pale unapokerwa. Yako maneno kama sikukosea ni Imam Shafi anasema idha stughdhiba wa lam taghdab fa anta alhimar, kwamba ukikasirishwa halafu haukukasirika we punda. Kwa hiyo tusitoe hiyo nafasi, na wasihi tusitoe hiyo nafasi ya kukubali mtu anasimama anashambulia chombo chenye hadhi, chombo chenye mamlaka, chombo chenye kuaminiwa na kukubalika, chombo kinachoulizwa juu ya masuala makubwa ya Kiislamu katika nchi. Anasimama tu mtu kwa urahisi na wepesi anakishambulia, halafu watu tumenyamaza kimya. Mimi ningetamani kuona Juvikiba, umoja wa vijana mkoa wa Mwanza, waseme neno, wachukie juu ya jambo hili, walaani jambo hili, walaani tukio hili, JUWAKITA walaani tukio hili, kamati ya da'wa mkoa wa Mwanza ilaani tukio hili, maimamu katika mkoa wa Mwanza walaani tukio hili, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya walaani tukio hili. Na naweka wazi kwamba sitaki kuingilia kile kinachoendelea, lakini nimeona nije kwenye eneo twende kwenye lubul maudhu, twende hapa kwenye kiini cha jambo. Kiini cha jambo nachozungumzia ni hawa vijana hawa wahadhiri kutokea na kushambulia baraza la ulama kwa lugha za kuudhi, kwa lugha ya kuudhi. Kitendo hichi ni kitendo kibaya, hakiwezi kuvumiliwa. Na mimi labda niseme tu, hata huyo mlomtolea mfano kwamba huyo yupo kwa mujibu wa katiba na kadhalika, mimi sidhani kama mnamtetea. Mimi kwa sioni kama mnamtetea, ila nataka uone mnamsaliti.
Baraza la Ulama limevunja katiba ya BAKWATA ibara ya 49.
Naam.
Kwa sababu ibara hiyo hiyo ndio imempa mamlaka shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo barua tumewaonyesha imesainiwa na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, imesainiwa na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na mashekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye baraza lile nao wakishiriki. Sasa BAKWATA ya mkoa inavunja, BAKWATA hii ya Chizenga inahalalisha. Mnachanganya watu.
Ni vizuri pia mkafahamu kwamba baraza la ulama ndio lenye mamlaka ya kuteua mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya. Sisi mashekhe wa mikoa tuko kwenye nafasi hizi kwa kuteuliwa na baraza la ulama. Sasa mnapokuwa unamsaidia mtu au unamtetea mtu, ima amekutuma ama wewe mwenyewe kwa mahaba yako tu ya kumpenda ukaamua kumtetea, ni lazima uangalie maneno ya kusema, kwa sababu unaweza ukasema matokeo yake ikawa unaenda kumwangamiza. Sasa nitoe tahadhari tu kwamba nikiwa kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, na laani tukio hili na nalipinga tukio hili, na ningeomba viongozi wangu wote katika mkoa wa Mwanza tulilaani, lakini wahadhiri hawa tunawapiga marufuku katika misikiti ya BAKWATA mkoa wa Mwanza mpaka tutaposikia kauli ya kuomba radhi kwa tukio hili baya na chafu la kuwadhalilisha viongozi wetu ambao ni wajumbe wa baraza la ulama. Labda niwaulize wasikilizaji watukufu na watazamaji, na kwa njia yenu nyewe waandishi wa habari, hivi kweli unaweza kumwadhiri Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole? Unaweza kumwadhiri Sheikh Masudi Jongo? Unaweza kumwadhiri Sheikh Hassan Saidi Chizenga na wengine wote waliomo ndani ya baraza lile la ulama?
Leo anaibuka Chizenga, Mkoyogole, Jongo, hata walipotokea hatujui wapi, wanakwambia kikao kimekaa cha kamati ya maulama. Kamati ya maulama imekaa lini? Tupeni rejea ya Hadidu Ya washiriki walioshiriki kwenye hiyo kamati wakasaini.
Ni vizuri hili jambo litazamwe vizuri na liangaliwe, lakini nawaomba chonde chonde kwa uungwana na ustaarabu mkubwa wajipime, na ikiwezekana waombe radhi ili jambo liende salama, kwa sababu tumeona ni ukiachwa utamaduni huu uendelee kwamba yoyote anaweza kusimama akamjibu mufti, akamchambulia mufti, akasimama akalijibu baraza la ulama, akalishambulia baraza la ulama. Tunakokwenda maana yake tunataka kutengeneza utaratibu wa sisi sote kuwa kambare, kwamba baba ana ndevu, mama ana ndevu, mjomba ana ndevu, shangazi ana ndevu, na Uislamu haukutuweka katika sura hiyo. Namwomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.